Naam, shukrani mpendwa mtazamaji za dhati kwa kuendelea kukitazama kipindi cha Tubonge. Na tunauliza leo, je, vazi linaweza sababisha mwanamume kutoka nje? Hivi nikisema kutoka nje namaanisha kuwa na mpango wa kando, kwa sababu kutenganisha mwanamume na vitu ambavyo anavyopenda kutazama ni hulka yake mwanaume kupenda kutazama vitu ambavyo vinamvutia. Na hivi ndio sababu nimesema ya kwamba tutapata kuzungumzia hili jambo. Tunakuomba ukapate kuingia katika mtandao, sema pamoja nasi, changia kuhusu hili swala. Je, vazi laweza kusababisha mwanamume kutoka nje?
You know, mimi napendanga kusema hivi Collins, eh? Kama mtu apendi maendeleo, hiyo ni very dangerous. Kama mimi ningependa kukuuliza saa hizi, kule huko Amerika, watu wanakaanga kwa huko kwa ufuoni wa bahari, beach.
Beach.
Eh? Unakuta mama, mtoto, mzee, ango, anti wote wamevalia bikini. Wamevalia zile nguo za kuogelea. That's what I mean. Unaona?
Hizo ni tamaduni za kwao.
Ngoja, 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 I am there.
Kuiga mambo na ughaibuni.
Na ndio mimi nakwambia wewe, hata vile sahii tumevaa hivi. Wewe unafikiri babu zetu walikuwa wanavaa hivi? No, kila kitu lazima tuike. Dunia inabadilika. Dunia inabadilika. Kitambo oh, Collins, watu hawakuwa wanavaa hizi holima hizi majoena hizi.
Lakini shida ni mnaiga kutoka kwa nani, Salim?
Ngoja. Ngoja. Si hivyo shida.
Ni kweli kwa sababu unajua hata kama twaishi katika karne ya 21
Kwa sababu
Yes.
ambapo tunazungumza kuhusu usasa ama usasa leo kama vile wengine wanavyosema, lakini lazima tujichunge twaiga kitu gani.
Yes.
Huo mfano unaotoa wale wazungu wanaolala kule pwani wakiwa watu wa umri na marika mbalimbali na wako uchi, ni mfano ambao hatuwezi kugeuza kuwa msingi wetu wa kuiga jambo lolote kutoka kwao, kwa sababu kitu cha kwanza waangalie wazungu mahali ambapo wamefikia, na ashakumsima tusi, wamedorora mno kwa upande wa maadili.
No.
Mambo ya baba na binti yake, mambo ya mama na mwanawe yako sana kule uzunguni. Utayaona katika vyombo kadha wa kadha na hata kwenye majarida kadha wa kadha. Na kwa hiyo kile ambacho nasema kimsingi ni kwamba lazima tuchunge, lazima tusimame kidete na kujaribu kufanya mambo kwa kiasi.
Salim, unajua?
Tusiruke mpaka katika kufanya jambo lolote lile ambalo twalifanya.
Salim.
Ngoja kidogo, haya mavazi ya kina mama, maanake mada yetu ni haya mavazi, kwamba je, yaweza kumfanya mwanamume akatoka nje na kuingia katika mipango ya kando?
Mwanamume kutoka nje.
Sasa mavazi peke yake hayatoshi. Ushaona, kuna msururu wa mambo kadha wa kadha ambayo yanapofanya kazi kwa pamoja, basi yatamfanya huyu mwanamume akatoka nje akaingia katika mipango ya kando.
Salim, ninasikia sauti ya dikteta mahali.
Vazi litakuwa ni
Ninasikia sauti ya dikteta mahali. You know, muache kuweka wateta zetu katika shimo moja na kuwafunga kwa container and stop generalizing. Muache kuchukua kitu na mnakumbatia mnaweka hapo. Mtu kama anasikia kuvaa jeans, anasikia kuvaa jeans na hiyo jeans inaonyesha figurative speech vile yako, wacha avae.
Hapana.
Si kama yeye anatokea mzuri, wacha avae.
Si makosa kuvalia jinsi ama trouser. Shida ni kuvalia mpaka kila kiungo cha mwili kinaonekana vile kilivyo,
Wewe si sasa shida ni ya wewe mwenye unaona ama ni ya yeye mwenye amevaa?
ili hali unatoka huko nje. Salim, mzazi sio yule tu aliyekuzaa
Naam, naam, naam.
You know,
kiki. Unakutana na kukumbana na wazazi kule nje na watoto pia.
mimi ningependa niwaambie hivi. It is the higher time. Higher time wanaume wetu they style up and grow up. Mwache kusema ati oh wanafaa tunaona, unaona ukifanya nini? You can change your mind. Mama hapa amesema vizuri sana. Turkana wanakaanga fwe. Umewahi hizi vitu zenye mnasema hapa ati oh sijui huyu alifanya, huyu alifanya. Everything is in your mind, processed in your mind. Mwizi hawezi shikwa aseme ati mimi niliiba kwa sababu wewe ulikuwa umeacha duka yako wazi. It is not a justification.
Lakini upate uelewe kitu kimoja kiki.
It is not a justification.
Mtu wewe uko vile ulivyo kwa sababu ya kile ambacho umekuwa ukilisha fikra zako.
Lakini ujue pia kuna culture.
Na macho, ngoja, fikra hulishwa kwa njia ya kutazama, kwa njia ya kusikia. Sasa hapa pametokea mtu ambaye kazi yake ni kuangalia tu, timfisi wanaitwa hivyo. Kutazama tu, kutazama tu.
Naam, naam.
Nao hawa binti wanaelewa ya kwamba mbinu nzuri sasa ya kunasa wanaume si nyingine, ni ya kuwavalia, kwa sababu wanaelewa wanaume wanapenda sana kutazama.
Sasa nyinyi watu hamutaki watu wakuwe stylish, hamutaki
Kabisa. Kabisa.
Hakuna mambo na stylish hapa.
stylish, hamutaki fashion.
Alafu tena unaona Unaona Bwana Kiki, unaona kama huku Turkana unakozungumzia, ujue wale ni watu ambao mara nyingi wanapenda kustiri mambo yao.
What is wrong With you? Like ta,
Wale wanapenda kuficha mambo yao. Utakuta hata mtoto mdogo wa miaka 10 ameozwa kwa jizee, lakini wanalistiri, wanalificha. Kwa hivyo huwezi kuwategemea sana.
you know,
Ushaona? Kile kitu ambacho ni cha msingi kabisa, Bwana Collins hapa ameweka vizuri sana ya kwamba je, ni kitu gani hicho unacholisha ubongo wako? Na ubongo wako utaulisha kwa njia ngapi?
exactly.
Kile unachokiona kinalisha ubongo wako, kile
Wewe ndio una decide.
Unachosikiza unalisha bongo wako.
unachokisikia kinalisha ubongo wako.
Wacha nikwambie Salim.
Halafu ngoja nikueleze, hili ni jambo ambalo hata utajua likitendeka. Kwa mfano, nimekupa mfano wa Daudi, mtu aliyekuwa ametiwa mafuta na ana roho wa Mungu.
Ayate.
Lakini kwa sababu bado alikuwa anaishi katika mwili ulio na dhambi, sasa zile tamaa mbaya za mwili zikaamshwa kutokana na kile alichoendelea kulisha ubongo wake, kwa
Salim. Salim. Salim.
Shida kubwa haikuwa ni kumtazama yule
sababu aliende.
Salim.
mwanamke, ilikuwa ni kuanza kufikiria yule mwanamke na
Unaona?
Ningependa muni.
kuanza kumwazia mambo mabaya.
Ndio ninawaambia.
Na unajua hizo fikira mbaya zilitokana na nini?
The problem with you people, the problem with you people ni kwamba mnachukua vitu na mna copy paste kwa watu wengine.
Kumwangalia na kuendelea kumkodolea macho. Unaona?
Mnawekelea watu wengine. Hiyo ilikuwa tauti. Na wacha nikwambie timu fisi kwanza siku hizi wame upgrade timu mambweha. Timu mambweha, hata kama mtu amevaa nguo imefika huku chini, kama mbweha ni mbweha itakula. Hakuna useme ati sasa hii mbweha ati hata watu wakivaa mzuri. Kama mtu ni mbweha, hata kama itakuta ile mtu ati kwani nikuulize Collins, ni watu wangapi ambao wako kwa manyumbani na wako kwa makanisa na wanavaa vizuri, wanavaa mpaka nguo inafika hapa na pato wanafanya dhambi. Wacheni kuchukulia hii vitu ati watu vile wanavaa ndio.
Huo ni ukweli kabisa. Huo ni ukweli.
We should grow up. We should have self control. Tunavaa ati kitu kidogo msichana amevaa miniskirt mzuri, anasikia kuna joto, unataka avae nguo inafika huko chini. Kamevalia miniskirt mzuri, kanapita hapo kana kusabu chai. Wewe mzee mzima na kichwa yako na ndevu zako masharubu zako unaanza kuangalia mtoto wa rika ya mtoto yako. Kwani what is wrong with you?
Hizi ni mbinu za kuwanasa wanaume, Salim.
Hakuna.
Naam, ni kweli.
Ni mbinu ambazo zinazotumika na hata aliye yule mwovu ambaye ni shetani anawatumia hawa dada ya kwamba wakiwa vile walivyo, kwa sababu hata yeye mwenyewe anaelewa ya kwamba ni hulka ya mwanamume kupenda kulingana na vile alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu,
Shetani. Ndio.
Collins hiyo.
kupenda kutazama kitu ambacho kinachompendeza.
Naam.
Sasa anatumia dada kuvalia vile kila kiungo kionekane vile kilivyo, haina utofauti tu na
Wacha nikwambie. Unajua kitu ambayo ile kitu nataka niwaambie hapa ni kwamba nyinyi mnataka nchi yetu ikuwe very boring.
Ni kweli.
Very boring. Very boring.
Nchi haichangamshwi na mavazi tu peke yake.
Yaani ukiangalia hivi unaona mwingine ametembea hivi ameingia na designer, yaani ameingia na fashion. Unaona mwingine amevaa nguo kimesimama hivi, ameacha nini? Design. It is 21st generation. Nyinyi watu tokeni uzeeni, tokeni 1976.
Sasa
We are in 2017.
fashoni lazima iwe miniskirt ama nguo za kubanabana.
Inaweza kuwa miniskirt.
Dera pia ni fashoni na ni nguo ya heshima.
Ngoja, ngoja, ndio mimi sikatai. Ndio nakwambia, lakini ni mzito.
Sana sana.
Kama kuna joto unataka mtu avae ati kwa sababu ati wewe unataka. My dress, my choice.
Sapo kidogo unatupotosha. My dress my
It is my choice. Wewe swali, wewe vile umevaa hivi wewe Collins. Mtu akuja kuambia ati sasa msichana akuja hapa akwambia ati ah Collins, sasa unajua vile umekunja hiyo shati nikiona hii masoli yako mimi nasikia sijui ache, sasa nataka uvikanga. Hiyo ni udikteta. Yeye ndio amekuangalia, sio wewe umemwambia akuangalie. Yeye ndio amefungua macho yake tu korokoro.
kwa chaguo lake, kwa hiari yake yeye mwenyewe.
Amekuangalia kwa chaguo lake, si wewe, si wewe. Na hata Collins, wacha nikwambie, hata kama mtu anaweza kuja akwambie kama ni wakupenda ataanza kukupendea mpaka mapua. Sasa utafunika mpaka mapua. What are you telling me, Collins?
Unajua, mimi kwa fikra zangu Bwana Kiki ni kwamba twazungumza kuhusu jambo moja, isipokuwa tu namna yetu ya kueleza labda ndio inatofautiana kiasi, lakini ukweli wa mambo ni huu: usiwe kikwazo kwa mtu mwingine.
Ah.
Unajua, unaweza ukawa kikwazo kwa mtu mwingine, na ndio sababu tuambiwa hata kama nyama ni halali kwako kuila, lakini kama kuna mtu ambaye kula kwako nyama kutamuathiri yeye, basi afadhali ukajinyima kwa ajili ya kumsaidia mtu yule asije akaangamia kwa sababu yako.
It is none of my business.
Kwa hivyo kila jambo lifanyike kwa kiasi. Mshaona? Kwa sababu ikiwa mwanamke atapita akijianika anika hivyo, wakati anapotembea namna hiyo na huku akifinginyika finginyika, maungo yale yanamtetema na kila mwanamume anamtazama na kumtamani, ni wanaume wangapi ambao kiroho wamezini naye?
Salim, ningependa.
Niambie katika siku ya hukumu wakati
Na kuzidisha zaidi, kama vile nilivyosema hapo awali Kiki, ni kwamba walio kule nje Ni wazazi wako, kwa
You know Salim, wacha nikwambie.
Mm.
umri na mzazi wako.
Kabisa.
Unaelewa?
Wacha nikwambie.
Kuna vijitoto vidogo vidogo, umewaonyesha nini?
Mm.
Sasa wacha niwaambie, kila mtu kuna kitu anaonaka.
Mm.
Huwezi kufurahisha kila mtu. Hata wewe sasa hivi umekuja umevaa hivi. Kuna mtu tu pale nje akita angalia vile amevaa nguo nyeusi na ndio kuna joto. Kila mtu kuna kitu yeye huwa anaona. Hata wewe vile umevaa hivi Salim, kuna mtu mwenye ameona kitu mbaya kuhusu vile wewe ume nini. Kwa hivyo tuacheni kukaa ni kama sisi ndio ati tunaambia watu vile watavaa hapa, ati unaambia mtu kama Salim unasikia vile anasema hapa ati viungo
Vinafinginyika.
vinafinginyika. Sasa atafanya nini? Hawezi kufunga safety belt. Hivyo ndio iko, unataka afanye nini?
Dera ipo, dera ipo.
Nini sasa?
Avalie dera lake vizuri,
Kuna mateitei.
Sasa wewe
nadhifu.
Mm.
kama mtu ana vile ako free na trouser, wacha avae trouser. Kwa nini mnashika watu mnawafunga kwa prison yenyu ati watu wafae wangue nguo kulimukani kitu gani?
Kuna hili jambo la kutoelewa vazi la, kwa sababu kila mavazi yana wakati wake.
Naam. Naam, naam.
Unaweza valia vazi la dina, kuna vazi ambalo ni la kulala, kuna vazi ambalo ni la kushinda nyumbani, kuna vazi la kazini.
Ndio, ndio. Mhm. Naam. Ndio.
Nadhani dada zetu kutoelewa vazi na wakati wake mwafaka wa kulivalia, hili ni jambo lingine ambalo linasababisha hao kuvaa nguo ambazo wanazozipaswa kuzivalia waume zao kule nyumbani.
Mhm. Naam. Mm. Mhm. Naam, naam.
Unaelewa?
Ni kweli kabisa, ni kweli.
Kwa sababu mwili wake umeumbwa kumpendeza mume wake pekee.
Collins. Ai.
Kabisa.
Lakini sasa anavalia nguo ambazo ni za kwenda kadamnasi huko hivi,
Mm.
Collins, wacha niulize swali moja.
unakuta
Inakuwa aibu kubwa sana.
Collins, unajua unafanya mpaka nasikilia watu huruma.
Mm. Inakuwa fedheha kubwa.
The way you talk, I feel mercy for them. Nina feel hata roho yangu inahuzunika.
Why should you?
Sasa ukisema mtu anafaa avalie mume wake, na kama huna mume unakumaanisha uvae nguo zinakufunika kila mahali mpaka wakati utaolewa? No, that's my question. Kama huna mume, usivae nguo design, usivae designer, usivae kitu ambayo inaonesha nini, curves, usivae nguo inaonesha figure.
Valia designer yoyote ile, lakini uvalie designer ambayo inayoonyesha heshima.
Ina heshima.
Sasa heshima ni nini?
Heshima.
Heshima ni nini? Heshima ni kenye wewe una define. Kuna mtu ana define heshima uvae nguo upakishe macho peke yake. Kuna mtu ana define heshima ufunike mpaka hapa. Kuna mtu ana define heshima nguo inafika chini hapa. Kuna mtu ana define heshima. Heshima ni kenye wewe unaona. Si ati sasa, mimi sasa nafikiri nitakuwa kama una imagine mwanamke Collins, tuongee ukweli. Akae kwake, aanze kufikiria wanaume wote chenye ataona, hatawahi vaa nguo siku gani. Bwana wacheni na watu bwana.
Wanasema kwa lugha ya kukopa, dress the way you want to be addressed.
Mm.
Yes.
Mhm.
Yes, I support you.
Naam. Naam, naam.
Ungelitaka watu wakuone vipi?
Wakuone vipi?
Salimu yupi?
Mhm.
Salimu Sherati,
Mhm.
Sasa sikia tena.
Salimu ambaye ni mwizi.
Naam.
Ungelitaka watu wakuvalie wakuone kama Salimu ambaye yuko na heshima zake.
Naam.
Kuna vazi ambalo unaloweza kuvalia linaonyesha heshima.
It's not the matter of what you dress, it's how you perform. Unaweza kupata watu wanavaa suti lakini akili hapa hakuna kitu. Me, I'm telling our men, wanaume wote, timu mafisi, timu mambweha, wale ambao wameokoka na hata wale ambao hawajaokoka. Tengeneza mawazo kwanza. Stop blaming ati oh, niliona amevaa. Hizo zinaitangwa petty, petty claims. Huwezi enda kuambia polisi ati askari ati niliona ati duka imeachwa wazi, mimi nikaona nipe. Sasa shida ni ya mwenye aliacha duka wazi.
Na pia usisahau unavutia wale watu walio kama wewe.
Wakani.
You attract people like you.
Kabisa, kabisa.
Aje.
Mm.
Ukitaka haya ni mambo ya kisaikolojia. Ukitaka kujua vile wewe ulivyo, watu unaowavutia,
Kabisa, swadakta.
Sasa Collins,
Kabisa, kabisa.
hauna utofauti na
Mm.
unajua Collins sasa
wale watu.
Kabisa.
Collins hapo unanipeleka peleka hivi sasa hata kitoko kitoko unanipoteza. But mimi point yangu ni moja. Ya kwamba we need to give our children, na tunafaa kupatia watoto wetu a break. You know, vile mnaongea hapa na Salim, ni kama nyinyi mume decide. Nyinyi hata mnakaa kushonea mtu nguo. Salim kwanza vile anaongea anakaa na kushonea mpaka peti ile ya kulala na uamuke na mpaka vile utakaa mpaka Sunday. Wacha watu wakue. Let them be. Yes, heshimu mzazi wako. Unajua kuna nguo hata mimi vile unasikia nikiongea hapa hivi.
Naam.
Kuna nguo ambayo unaweza kusimama hivi mtu anaona mpaka transparent huko.
Mm.
You know, hiyo ni kitu inaonekana. Lakini si ati mtu afae kamchinzi kake kanaonesha kafika mzuri. Alafu wewe unakuja kusema ati amevaa kama msharati. Nani ameandika usharati wapi? We have seen people, successful people wanavaa vizuri and in designers.
Lakini mtu huyo, mtu akiwa kule nje
Nini? We don't want a boring so.
awe amekaanisha na kahaba hapo hivi, utatofautishaje?
Mm. Unajua kiki?
Wacha nikwambie siku hizi, na wacha nikwambie makahaba wa siku hizi hata wafaangi hivyo.
Utakuta mtu mpaka anaimba haleluya, kutunduru, anapiga mpaka ile kitu, anaruka mpaka anagusa na anavaa mpaka hapa. Uka hapa inaanzianga hapa. Msiseme ati watu wanavaa home jeans na watu wanavaa vizuri ati ni makahaba. Hiyo time iliisha. Those eras are gone. Like gone, like yuko huko nyuma, hayuko hapa, my friend. Tuache kufungia watu maisha. Tuache kukaziana.
Turejelee swala letu hili la vazi kumtoa mwanamume nje, kumfanya chepuke na kwenda kupata mipango ya nje.
Naam, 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 naam. Naam, naam, naam. Ndio. Ndio, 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 ndio.
Nina uhakika ya kwamba hawezi tenganisha mwanamume na kile anachokitazama.
Kabisa.
Kikimpendeza mpaka atakifuata.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Wacha nikwambie Collins,
Na hii ndio sababu Bwana Collins, unaona umesema hapo jambo la maana sana ya kwamba vile unavyovaa utawavutia watu ambao wanataka kitu cha aina hiyo, kwa sababu mavazi yana nadharia fulani nyuma yake, yana fikra fulani nyuma yake.
hiyo ni assumption.
Na ukumbuke ya kwamba katika huu ulimwengu kila mtu ana kitu kinachoitwa taathira ama kwa kimombo influence ama ushawishi. Na ikiwa kitu katika hali fulani unapokivaa unakuta ya kwamba kinakuletea taathira fulani ambayo si nzuri. Kwa mfano kuna hizi nguo za kikorakora gangster, ushaona ni nino makaptula haya ya kupwaya pwaya na mashati yaliyoachwa kupwaya pwaya kwa namna fulani na nywele zimenyolewa labda kwa, ushaona sasa utakuta mtu kama huyo akipita hata pale barabarani, picha ile ya kwanza ambayo watu wanaipata katika fikira zao ni picha ya ugangster ama ya ukora.
Utie vipuli na
Inaitwa judgment. You judge people.
Ushaona sasa?
Do not judge.
Hapana, hilo ni jambo ambalo limethibitishwa
Do not judge.
You are not judging.
kabisa kisaikolojia ya kwamba hilo vazi ulilolivaa linatoa taswira ya aina fulani kukuhusu wewe. Kwa hivyo ikiwa lile vazi linaamsha hisia ambazo si nzuri, hisia za kimwili kwa wanaume, utakuta ya kwamba basi kila mwanamume ambaye ana tatizo hilo katika moyo wake, ana fikira mbaya, mara moja umemsaidia kuanguka katika ile dhambi. Na kama umevaa hivyo atakufuata moja kwa moja kwa sababu ashavutiwa na wewe.
Au mimi kwa lugha yangu
Unaona? Kwa hiyo kile ambacho tunasema Bwana Kiki ni kwamba tusimsaidie shetani, tusisaidie katika maovu kutendeka, sivyo?
Collins, kwa mawazo matoko tu mimi nataka niwaambie, mimi sikatai, kuna mahali na kuunga mkono na kuna mahali sikuungi mkuu.
Unagonga ndipo.
Yaani kuna mahali tunakataana.
Naam.
Wewe nataka nikueleze kitu moja. Number one, kwanza usiseme ati mtu akivaa ati unamjudge na vile amevaa. Haujui background ya huyo mtu kwa nini anavaa hivyo. Haujui wewe, hujui. Labda huyu mtu mahali amelelewa haufaa hivyo. Labda vile yeye alimelelewa na amezaliwa na mama yake, yeye amefunzwa kuvaa hivyo. So when you ukiangalia mtu hivi, it's a time by you don't judge people by what they wear, but by their characters. These people, they might have a very good character. Ndio nasemanga hii ni ile wakati ambayo you don't judge people by appearance. Hata Muhenga alikaa chini akasema, you don't judge the book by its cover.
But you see,
Kuna vitu ambazo mimi naweza kuwa nafurahianga. Mimi ni mtu ambaye napenda kuvaa na acha shati yangu imefunguka mpaka hapa. Ni style. Kuna mtu mwingine atakuja aseme sasa huyu anataka kutuonesha kifua hapa, hii kifua yake ya nini? Those are the people that I call people who like to judge people. Do not judge. Wacha watu wavae. Na mimi watata ninawaambia mvae nguo ambazo si za aibu mbele ya wazazi.
So,
Lakini wachana watu wavae. Wacha watu wavae. Let them be.
Na mtazamaji, hatuna la ziada ila tu kuomba ya kwamba ukaendelee kukitazama kipindi cha Tubonge. Ingia katika mtandao utapata kukuta video zetu pale. Salim, ningelitaka tu kwa dakika moja utupe wosia wako wa mwisho alafu kisha tukapate kutamatisha.
naam. Naam, basi nashukuru kwa fursa hii. Wasia wangu ni huu katika jambo hili la mavazi ni kwamba jamani, hebu tuwe na kiasi, hebu tuwe na heshima. Kama tu jinsi Biblia inavyotuambia kwamba wanawake wanapaswa kuvaa mavazi ya kujistiri, yani mavazi yaliyo ya heshima. Na pia usitumike kama chombo cha kusaidia katika mambo mabaya, tumika kama chombo cha kusaidia katika mambo mazuri. Na kwa hivyo ningependa kumaliza kwa kusema hivi ya kwamba wewe katika nafsi yako kama ni mwanamume, kwa sababu tumeona pale kwamba si mavazi peke yake, ijapokuwa yanaweza kuchochea hali kama hiyo kutendeka, lakini wewe pia kama mwanamume unaongozwa na mawazo ya aina gani? Katika moyo wako unaamini nini na ni kitu gani ambacho unakitafuta? Kwa hivyo tuzingatie sana kuweza kufanya mambo kwa njia ya kiasi na kwa njia ambayo ni ya kumletea Mungu heshima na utukufu. Asante.
Naam, swadakta kabisa. Hivyo ndivyo mambo yalivyo, na mie nina kauli yangu na kuacha naye, dress the way you want to be addressed and you attract People like you. Unavutia watu wale walio kama wewe. Ungelitaka kuvutia watu aina gani? Hadi wiki ijayo na kutakia usiku mwema.